Hey guys, you are welcome. Hey guys, karibuni katika chaneli yetu Yohana Sungo hapa. Okay. Leo naenda kushare nawe kitu kidogo kwenye gari hii Toyota GST. Tunaenda kuangalia baadhi ya vitu hapa mara moja kwenye hii gari yetu. Guys, usiku unaweza kuwa unaendesha gari lakini kwa sababu ya watu wanawasha taa sana usiku, wakawa wanakuumiza macho, ukashindwa kuona mbele na ukashindwa kuendesha gari yako vizuri. So kuna vitu vya kufanya. Kwa mfano, sana sana watu wanakupiga taa wa nyuma. Kwa mfano wa nyuma ndio wanawasha taa kali sana. Hichi kioo, na kwa sababu tunaonea nyuma, kimewekwa ili tuonee nyuma hiki, tuone yani kule gari ya nyuma yetu au kitu cha nyuma yetu. Kwa hiyo mtu wa kule nyuma akikupiga taa, zikigonga hapa zinakuja machoni. So waliona hicho wazungu wanaotengeneza magari wakaweka kitu hapo. Kuangalia paka kwenye kioo kuna kitu kama hichi hapa, hichi ambacho unakipiga hivi, unakipiga hivi. Kwa hiyo kama kuna taa zinapiga sana, zinakupiga machoni, hichi kidubwasha unaweza ukakipiga hivi. Ukikipiga hivi kule automatic, si umeona kuna kama kunaingia kama tuseme tinted fulani ambayo inakuwa inapunguza mwanga, lakini ukipiga yani kule nyuma ukiona kule nyuma, kwa kule nyuma unaona kama kuna tinted, lakini ukikirudisha hivi unaona kawaida. Ukipiga hivi, kwa hiyo ukipiga hivi, ukiweka hivi unakuwa unapunguza mwanga unaotoka nyuma, hautakuumiza macho. Lakini ukirudisha hivi unaona moja kwa moja, kwa hiyo itakuumiza macho. So guys, hapo nadhani tumeshaelewana. Okay, lakini hapa tuna jinsi ya kuadjust mwanga uone mbali uone karibu. Ni hapa nishasema, hapa tuna adjustia mwanga. Ukirudisha huu kwenye namba kubwa 5, maana taa zinaona hapo karibu. Ukirudisha kwenye huku chini, mwanga unaona mbali. Kwenye zero ndio unaona mbali. Ukirudi hapa unaenda kwenye namba kubwa, maana unarudisha taa karibu. Kwenda kwenye namba ndogo, mwanga unaenda mbali zaidi. Hizi hapa nishafundisha kwamba R maana tuna set kioo cha left, huku R tuna set kioo cha right. So hii tunaelewana. Lakini hapa labda tuje hapa, hii ni button ya ni switch ya taa kubwa zile za kuonea mbele. Lakini hapa piga hivi ni indicator. Ukirudisha hapa huku upande huku ni indicator ya kushoto. Okay, hii huku hii switch nyingine hii kazi yake yenyewe ina wepa ya nyuma ambayo hii hapa, hii hiyo ni wepa ya nyuma kama tunavyoona, lakini wepa za mbele tunapiga tu hapa ya wepa za mbele. Okay, ukitaka rusha maji kuja kutafuta, unakamua hapa, kamua hapa, maji yanakuwa yanaruka guys, kitu kama hicho. So guys, tumeelewana. Lakini pia kuna kitu ambacho kama gari ina ukungu, unaendesha katika kipindi cha ukungu, gari ina ukungu ghafla, kutoa ukungu ni simple tu, na hii siku moja ambapo ikija kuingia ukungu ndio nitakuonyesha kwa vitendo, lakini leo nakuonyesha kwa nadharia. Ukungu ukiingia, tunawasha AC hapa, unabonyeza na hichi hapa, unawasha hapa, alafu unaweka kwenye joto. Hapo ukungu ndani ya dakika sekunde kadhaa ukungu utakuwa ushatoka. Unawasha AC, unabonyeza hapa, alafu unabonyeza kwenye feni kama namba 1, namba 2, alafu unaweka kwenye joto. Hapo ukungu ni kitendo cha sekunde kadhaa tu unakuwa ushaisha. Okay guys, kwa hapo nadhani tumeelewana. Karibuni katika video inayofuata, tutaweka kitu kingine tena kwa kujifunza zaidi.